Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji katika makala hizi ambazo zinatoka hapa Riyadh TV Online Zanzibar. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tubarikie TV yetu hii na walipe kila la kheri wale wenye kufanya jitihada zao kuhakikisha kwamba wanatupa kila chenye faida kupitia TV hii. Tunamwomba Allah walipe kila la kheri. Tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali, na leo biidhnillahi azza wa jal tutaangalia kaifiyatu tathhiri an-najasat, namna ya kutoharisha najisi zinapoingia, namna ya kutoharisha najisi zinapoingia. Tulipokuwa tunaelezana aina za najisi mbalimbali na mifano yake, tulikuwa tunaelezana namna ya kujitoharisha, lakini hapa tutaelezana kiundani zaidi biidhnillahi azza wa jalla. Kwanza kabisa tuanze na damul haid, damu ya hedhi. Vipi utaitoharisha ikiwa imeingia katika nguo yako? Inatakiwa kwamba kama wanavyosema wanazuoni, yakunu bifarkihi wa qashrihi, inakuwa kama vile imeganda, inatakiwa isuguliwe na ikwanguriwe itoke. Thumma dalkuhu bi atrafi alasabi'i, kisha kuikwangura kwa ncha za vidole. Liyatahallala wa yakhruja, ili ipate kutoka. Thumma taghsiluhu bilma'i, kisha utaikosha kwa maji. Lihadithi Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, kutoka kwa Bibi Asma binti Abi Bakr radhi za Allah ziwe juu yake amesema, jaat imra'atun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ihdana yusibu thawbaha min dami alhaidhi kaifa tasna, mmoja wetu nguo yake inaingiwa damu ya hedhi, sasa atafanya nini katika kuitoharisha? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tahutuhu, taikwangura, thumma takrusuhu bilmai, kisha utaikwachua hivi kupitia kucha zako kwa maji ili kuhakikisha kwamba haibakii athari yoyote. Thumma tandahuhu, kisha utaikamua. Thumma tusalli fihi, kisha utasalia ndani yake. Hadithi hiyo ni sahihi ambayo ni muttafaqun alayhi, ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Lakini vile vile kwa hadithi ya Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kanat ihdana tahidhu, alikuwa mmoja wetu anapata hedhi. Thumma taktarisu dama min thawbiha inda tahriha, kisha alikuwa mmoja wetu akisugua vizuri ile damu kwa kucha zake wakati wa kuitoharisha. Kwa hiyo fataghsiluhu, anaikosha, watandahu ala sairihi, na huroesha na kusuuza ile sehemu nyingine iliyobakia ya nguo. Thumma tusalli fihi, kisha anasalia nguo hiyo. Kwa hiyo hapa tunaoneshwa namna ya kujitoharisha kutokana na hii damu ya hedhi. Na hadithi hii amepokea vile vile Imam Bukhari na Imam Ibn Majah. Kwa hiyo hii ndiyo namna ya kujitoharisha kutokana na damu hii. Lakini vile vile siku hizi kuna njia nzuri za kujitoharisha, kwa mfano sabuni au jiki na kadhalika, kitu chochote ambacho utaweza kukitumia kuondosha ile athari, kuondosha rangi, harufu na ladha, basi ni aula ukakitumia, kwa sababu kuna hadithi ya Bibi Ummi Qais binti Mihsan amesema, saaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dami al-haidhi yakunu fi thawb, sema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na damu ya hedhi inapoingia katika nguo. Qala, akasema hukihi bidila, kwamba isugue kwa kitu ambacho kinaitwa dhila, kwa maana kama vijiti hivi vilikuwa vinatumika. Waghsilhu waghsilihi bima'in wa sidr, na uikoshe nguo yako hiyo kwa maji na kunazi zile, kwa maana kunazi zilikuwa zinatoa mapovu mapovu, zile zilikuwa zinatumika kama ni sabuni. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa hakuna hizi sabuni, lakini watu walikuwa wanatumia majani ya mkunazi na kunazi zile, wanazipiga piga na maji hivi zinatoa mapovu kwa ajili ya kujitoharishia. Kwa hiyo hapa tunafaidika kwamba tunatakiwa tukoshe kwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo tutapokosha tukahakikisha kwamba tumefanya jitihada ya kukosha mpaka mwisho wetu, na ikawa imebakia mathalan athari pale haikutoka, Basi ile itakuwa imesameheka, itaingia katika kundi la zile najisi ambazo almafuu anhu zimesameheka. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kujitoharisha kutokana na damu ya hedhi. Lakini kitu chengine ambacho tunatakiwa tujitoharishe, na kama ambavyo hadithi zimekuja, ni tathiru thaubi min bauli radhi', kujitoharisha kutokana na mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye bado ananyonya maziwa ya mamake na bado hajaanza kula vyakula. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yughsalu min bauli aljariya, mkojo wa mtoto mchanga wa kike unakoshwa, kwamba inatakiwa ukoshwe kama vile wa mtu mzima. Wayurashu min bauli alghulam, na hurashiwa rashiwa maji ile sehemu ambayo imeingia mkojo wa mtoto mchanga wa kiume. Kwa hiyo hapa tunaoneshwa kwamba mtoto mchanga wa kiume mkojo wake unakuwa kidogo ni hafifu kama tulivyoona kule katika najisi nyepesi, lakini mkojo wa mtoto mchanga wa kike unaingia katika najisi za katikati ambazo zinatakiwa ukoshwe mpaka ziondoke zile harufu, rangi na ladha yake. Hadithi hiyo ameipokea Imamu Abu Daud, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Lakini vile vile kuna tathiru thawbi min almadhi, kutoharisha nguo ikiwa imeingia madhi. Wanazuoni wanatuambia lamma kana almadhi mimma yakthuru huduthuhu, pindi ilipokuwa kwamba madhi ni katika vitu ambavyo vinatokezea mara kwa mara kwa wanaume na kwa wanawake, wataumu bihi albalwa, na ni katika vitu ambavyo vinatokezea kwa wengi kabisa. Jaa takhfifu fi tathhirihi, sasa umekuja wepesi katika kujitoharisha kutokana na najisi hii. Na popote pale ambapo kunapokuwa na uzito, basi sheria inakuja kufanya wepesi. Inna hadha dina yusrun, hakika dini hii ni wepesi. Wala yushadda dina ahadun illa ghalaba, hatoitia uzito dini hii mtu yeyote isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo pale wanasema wanazuoni kwamba yakfi an yarusha thawb alma, kwamba inatosheleza kurushia maji katika ile nguo, fi makani almadhi, katika ile sehemu ambayo imeingia madhi. Lihadithi Sahl bin Hanif, kwa hadithi ya Sahl bin Hanif, annahu kana yalqi au yalqa min almadhi shiddatan wa ana, kwamba bwana huyu Sahl alikuwa akipata tabu na shida kubwa kutokana na madhi, maana yeye hakai muda tayari nguo yake imeshaharibika, hakai muda tayari nguo yake imeshaharibika. Faqala linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa bima yusibu thawbi minhu, vipi inakuwaje ile sehemu ambayo nguo yangu inapata katika madhi yale. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakfik, itakutosha wewe, an ta'khudha kaffan min ma'in, kuchukua kobwe la maji, kiganja hivi cha maji, fatamdahu bihi thawbak, utarushia katika hiyo nguo yako hapo, haithu tara annahu qad asaba minhu, ile sehemu ambayo utahisi wewe imeingia maji yale. Kwa hiyo utarushia hata kwa huku nje ili kuondosha ile wasiwasi kila wakati, kwamba kila ukihisi ile kwamba maji ndo yale ambayo mimi nimearushia hapa, ili kuondosha ule wasiwasi wa sheitan na ili kuweza kufanya ibada Muislam katika hali ya utulivu na bila ya kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ikiwa ni imetokezea tu mara moja unaweza ukakosha, lakini ikiwa ni mwendelezo kama katika hali ya huyu sahaba Sahl bin Hanif ilivyokuwa inamtokezea, basi ukishajitoharisha vizuri utajirushia maji tu kwa nje katika ile sehemu ambayo nahisi hapa ndipo ambapo inapotokezea. Basi hata ukihisi umajiumaji wewe jaalia kwamba maji yale ndiyo ambayo wewe umerushia sehemu ile, naendelea na ibada zako kama kawaida. Kwa hiyo huo ndio wepesi wa dini, na hivyo ndivyo ambavyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hiyo ni hadithi hasan, ameitoa Abu Daud na Imam At-Tirmidhi na wengineo. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuyatekeleza ya kheri na kuacha ya shari. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.